Kodi ya pili, ya kodi ya pili ni kuhusiana na mwendelezo wa kesi ya kifo cha Mohbad, msanii Mohbad nchini Nigeria.
Eh. Ah, yes, Nigeria. Mm.
Kwa mwendelezo wake, kama ulikuwa bado hujajua, ni kwamba tayari msanii Naira Marley amerejea nchini Nigeria.
Mm. Eh. Aha.
Hakuwepo Naira Marley kipindi kifo kinatokea, hakuwa Nigeria, alikuwa zake Uingereza.
Ah, kipindi kile cha tukio eh? Aha. Mm.
Huko Uingereza yeye huwa ana nyumba kabisa, huwa anaishi huko. Maisha yake kwa nusu ya maisha yake huwa ni Uingereza na nusu huwa ni Nigeria.
Ah, okay. Yako Uingereza, Nigeria. Mm.
Sasa amerejea. Kuna kipindi alitoa statement akiwa anajisafisha kwamba yeye hahusiki.
Okay, akiwa kule kule Uingereza.
Akiwa Uingereza alitoa statement, alitoa kauli kupitia record label yake ya Marlian Music kuelezea kwamba yeye hahusiki na atatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Mm. Mm.
Kama watahitaji ushirikiano kutokea kwake, basi yeye yuko tayari.
Yuko tayari kutoa ushirikiano.
Sasa leo amerejea nchini Nigeria na amepokelewa pale vizuri airport, na baada ya hapo alikwenda nyumbani kwake na hakukaa, moja kwa moja alikwenda kuripoti katika kituo cha polisi na yeye pia anashikiliwa.
Mm. Mpaka sasa hivi eh?
Yes, ni miongoni mwa wale ambao wanashikiliwa.
Aho.
Kama unakumbuka nesi yule aliyemchoma sindano anashikiliwa, aliyemchoma sindano Mohbad anashikiliwa, lakini pia kuna promoter yule ambaye inasemekana ni swaiba wa karibu sana wa Naira Marley, hapa namzungumzia Sam Larry, na yeye pia alikamatwa na jeshi la polisi.
Eh. Ah, naye anashikiliwa eh? Ewa. Mm.
Jeshi la polisi linathibitisha kwamba wanamshikilia.
Amekamatwa
Bado matokeo ya uchunguzi hayajatoka.
baada ya kufukua kaburi lake.
Yes, kuhusiana na nini hasa chanzo cha kifo cha Mohbad bado hayajatolewa, lakini kumekuwa na maneno ya chini chini kuhusiana na uhalali wa mtoto wa Mohbad, mtoto wa Mohbad ambaye alimwacha mtoto mdogo yule.
Mm. Mm.
Watu huko katika mitandao waliweka picha yake, alafu wakaweka na picha ya Sam Larry wakiwa wanadai kwamba huyu mtoto hafanani. Yaani upande mmoja amewekwa Mohbad, upande wa pili amewekwa Sam Larry, upande katikati pale wakamweka mtoto wa Mohbad.
Aha, wakaweka mtoto
Wakawa wanajaribu kufananisha kwamba huyu mtoto hafanani na Sam Larry na Mohbad, bali anafanana na Sam Larry yule ambaye anatuhumiwa huenda akawa amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye kifo cha Mohbad.
na Sam Larry ku cha Mohbad.
Na watu wakaenda mbali zaidi kwamba inawezekana labda Sam Larry alikuwa anatembea na mke wa Mohbad na ndio maana hizi sekeseke hizi zote zimetokea.
Eh. Mm. Zimeweza kuwa nyingi.
Sasa baba wa Mohbad amelizungumzia hilo wakati anahojiwa na vyombo vya habari nchini Nigeria kuhusiana na vipi kuhusiana na uhalali wa mtoto.
Mm. Mm. Uhalali wa mjukuu eh.
Anatakiwa akapimwe DNA au inakuwaje?
Eh.
Na yeye anasema kwamba yeye amemwachia, yani upande wa familia, akiwa anazungumzia mke wa marehemu, yeye ndio ataona kama akiona ni sawa basi atafanya hivyo, lakini yeye kama yeye hashughuliki na yale ambayo anayasikia kwenye mitandao, lakini hayamuendeshi kwenda kufanya hiyo vipimo vya DNA.
Mke wa marehemu. Okay, ataamua. Sawa. Eh. Mm. Vipimo hivyo vya DNA
Hiyo ni kutoka nchini Nigeria.
Nigeria.